Tulianza kwa kuandikisha wakulima kwenye vitabu vya ruzuku na baadaye kupandisha wakulima kwenye mfumo ili waweze kupata namba maalum kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku. Kwa zoezi lilienda vizuri, mpaka sasa tumeweza kusajili wakulima 13,922 na wameshapata namba maalum kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku, na mpaka sasa tuna wakulima zaidi ya 2522 wameshanufaika na mbolea ya ruzuku, hasa wa ukanda wa EASI ambako ni kilimo cha umwagiliaji na kwenye mashamba ya kahawa. Zaidi ya mbolea tani 746 imeshawanufaisha wakulima wa wilaya yetu ya Karatu.
Kweli wakulima wamepata nafuu kubwa katika gharama za uzalishaji. Awali mkulima huyu angeweza kutumia zaidi ya milioni 1 kwenye uzalishaji wa eka moja ya mahindi, lakini kwa sasa mkulima anaweza kutumia hata mpaka 700,000 kwa uzalishaji wa mahindi ndani ya bonde hili la Baray. Na imewapa unafuu kwa sababu watu walishakata tamaa. Hapo wanalima vitunguu, ilifika mahali hawana hata mbolea ya kuweka kwenye vitunguu. Mbolea yenyewe anaipata ni kwa gharama kubwa sana. Ilifika mahali wananunua, wakulima wananunua, anaipata ni kidogo na anainunua kwa bei ya juu mpaka 180,000. Lakini kwa sasa wakulima wamepata faida kubwa ya mpango huu wa ruzuku ya mbolea, kwa sababu wanaweza kupata mbolea hiyo kwa 60,000 au 70,000.
Tunawapa elimu jinsi ya kutumia, kama dapu lazima wapandie vipi, tunawaelekeza. Mbolea ya kukuzia maybe kama urea, Kino Plus au ACA, tunawaelekeza jinsi ya kutumia kwa muda gani sahihi ili kupata mazao yenye tija kama target ya serikali ilivyowekwa. Lakini pia tunatoa shamba darasa, mfano kama mnavyoona hapa, hili ni shamba darasa kwa ajili ya wakulima wanaokuja.
Zoezi la utekelezaji wa mpango wa ruzuku ya mbolea kama manispaa tulilianza mwezi wa 7 kwa kusajili wakulima. Tulichofanya ni kuwatembelea wakulima kwenye maeneo yao. Jumla tumesajili wakulima 2515 manispaa ya Moshi. Uzuri manispaa ya Moshi tuko wataalamu wachache, lakini tumehakikisha kwamba zile maeneo ya kilimo hasa hizi za skimu za pembezoni tumewaweka wataalamu ambao wana uzoefu na wako karibu na wakulima kwa ajili ya kuwapa utaalamu, lakini pia kuwapa msaada wa jinsi ya kupata, na kama ametetereka popote pale anamsaidia na anafanikiwa kwa wakati.